Mtazamaji wa Juve Media, karibu katika historia ya maisha ya watakatifu wenye heri na wafia dini. Leo ni Januari 2, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ni Mtakatifu Gaspari Del Bufalo, padri na mwanzilishi wa shirika. Mtakatifu Gaspari ni mwanzilishi wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu. Alizaliwa Roma mwaka 1786, akapewa upadre mwaka 1808. Muda mfupi baadaye Roma ilitekwa na jeshi la Napoleon, Kaisari wa Ufaransa. Padri Gaspari pamoja na mapadri karibu wote wa Roma walipelekwa uhamishoni kwa sababu walikataa amri ya Kaisari Napoleon ya kumtii Papa. Alirudi Roma baada ya kuvunjika kwa utawala wa Kaisari Napoleon. Huko alikuta shughuli nyingi zikimngoja kwa sababu kwa muda wa miaka karibu 5 Roma haikuwa na mapadri wa kutoa sakramenti. Alianza kazi za kimisionari na kuanzisha shirika la Damu Takatifu ya Yesu. Lengo na karama ya shirika hili ni kuwahudumia waasi wa dini na walegevu ili wamrudie tena Mwenyezi Mungu. Mapadri na mabruda wote hushirikiana katika kulistawisha neno la Mungu mioyoni mwa vikundi vya vijana, wakulima, walimu na wafanyakazi. Kwa hiyo wanashirika hujiandaa kwa shughuli hizo kwa njia ya sala, elimu na kazi. Jambo moja kati ya mawazo yake alilolitilia mkazo ni kwamba kila mtu anapaswa kufanya kazi. Ndiyo maana alianzisha mjini Roma kazi za huduma ya upendo kwa ajili ya vijana na wazee, matajiri na masikini, waume kwa wake. Mbinu za kimisionari za Mtakatifu Gaspari zilikuwa za ajabu na za kusisimua sana. Inasemekana kwamba hotuba zake zilikuwa mithili ya tetemeko la roho kila alipomaliza mahubiri ya mafungo kwa watu, zana za vita zilizokatazwa, vitabu vilivyosimulia mambo ya zinaa na kitu chochote ambacho kingeweza kumchukiza Mungu vilichoma moto hadharani. Mahali pale pale vilipochoma moto visu hivyo, ulisimikwa msalaba kama kumbukumbu na wimbo wa kumshukuru Mungu uliimbwa. Kisha wamisionari walitawanyika kimya kimya. Mahubiri yake ya mwisho ya mafungo kwa waamini aliyatoa Roma wakati wa ugonjwa wa kipindupindu ulipozuka mwaka 1836. Alikufa mwaka huo huo Roma, na mwaka 1954 alitangazwa kuwa mtakatifu. Mtazamaji wa Juve Media, huyu ni mtakatifu wa siku ya leo tarehe 2 Januari, ambaye pia Mama Kanisa anamkumbuka, naye ni Mtakatifu Gaspari Del Bufalo, padri na mwanzilishi wa shirika. Watakatifu wa Afrika Januari 2 ni Mtakatifu Isidori, askofu, Mtakatifu Makarius Mzee, mtawa kutoka Misri. Ewe Mtakatifu Basili Mkuu, askofu na mwalimu wa kanisa, Mtakatifu Gregory wa Nazianze, askofu na mwalimu wa kanisa, na Mtakatifu Gaspari Del Bufalo, padri na mwanzilishi wa shirika, mtuombee. Tumsifu Yesu Kristo.